The stories behind the scenes.
Na mtu akikosa neema hii, hata atakapofanyiwa neema zote za ulimwenguni hazitokuwa na thamani, kwa sababu zote zitakuwa ni za muda mfupi, ni muda wewe uko ulimwenguni tu, neema nyingine zitakufaa, lakini kisha kuondoka, kisha kuupinda, zote zitakwenda zake, utabakiwa wewe na jahannam ndio mashukio yako, kwa umekosa neema ya Uislamu. Lakini tukiweka mbali neema hii ya Uislamu, kuna neema nyingine kubwa zaidi kushinda zote, ambayo ni neema kila mtu ahitajia bila kuzingatia ni mwanamume au ni mwanamke, ni kijana ama ni mtu mzima, ni tajiri ama ni maskini, kila mmoja aihitajia neema hiyo. Na wengi wetu hatuitilii maanani, hatuizingatii kwamba hii neema tunayo na ni neema ambayo inataka kushukuriwa, inataka kufanyiwa kila juhudi kuibakisha, tusikose. Hii ni neema ya amani na usalama. Mtu akiwa na ulimwengu wote lakini ikawa hana amani pale aliyopo, hawezi kuonea raha zile neema alizonazo. Waweza kuwa una ndaa ikushishie na chakula unacho, lakini kwa kuwa hakuna amani unapoishi, hakuna usalama, utakuwa hata kukila pia huwezi kukila, hata hutamani kula, kwa sababu maisha yako ya katika hali ya hatari, hauishi lini kutatokea nini, lini tavamiwa, lini tapigwa, lini taingiliwa, lini tajeruhiwa. Alhamdulillah, kwetu tumeishi miaka nyingi katika hali ya neema ya amani. Alhamdulillah, hatutoi shukrani, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, miaka na zikaka tumeishi katika hali ya amani na usalama, na wale ambao ni watu wazima kama mimi na akili yangu katiki waikumbuka na wafahamu kwamba tulikuwa tukiishi katika neema kubwa ya amani, ikituzunguka kila upande, lakini tusiitezeshere, tusihadae. Kwa hiyo sasa amani kwetu imeenda ikishomoka zaidi. Na kuna ushahidi mwingi wa kuonesha kwamba amani twaikosa. Sisi tukiinukia hapa hakukuwa na nyumba moja yenye mlango wa chuma. Nyumba moja ya dawa ilikuwa hakuna yenye mlango wa chuma. Lakini sasa yao angalia majumba hata ya biashara, hata majumba ya watu kuketi, mangapi ambayo watu wamejenga, hawatii starehe kutia kwa sababu amani imekosekana. Mtu ule mlango wa ubao peke yake hauaminiki, hauna dhamana, wakati wote waweza kutolewa na mtu akafanya atakalo. Sasa watu hapa walikuwa hakuna mtu aajiriwe mtu amtiliwa mlinzi watchman. Sasa yao kila mmoja mwenye biashara yake ataka kuhakikisha kwamba kuna watchman. Hata hapo sokoni wale wauzaji kuku na ndio wameweka watchman, kwa sababu wanahakia kwamba lao hakuna mwenye kutia ito hapo, basi asubuhi kukipambaukiwa hakutakuwa na kuku hata mmoja. Majumba yetu sasa yao ya biashara na sio kwa biashara yana CCTV. CCTV watu hawatii kwa raha na starehe kutaka kuangalia vipindi, kutia kwa sababu ya amani na usalama, kwa ajili ya kuwa usalama wao. Zote hizi ni ishara za waziwazi kwamba amani huenda ikikosekana, na mahala popote ikikosekana amani, basi hakuna la kuwa lingine lolote. Waweza kuwa una kila kitu, lakini ukikosa hivyo kitu kimoja cha amani na utulivu na umakini, basi huna raha nazo zote ulizonazo, huna raha nazo. Kwa hivyo hiki ni kitu ambacho hata Nabii Allah Ibrahim alayhi salam alipokwenda kumwata mwanawe Ismail na Hajara katika mlango wa Maka, asema alimwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi ja'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu min athar. Cha kwanza kabisa alichokiomba Nabii Ibrahim kwa Mwenyezi Mungu, alimwambia ya Rabbi, jalia mji huu ambao utakuwa ni mji, uwe ni mji ambao kwamba ni amina, wenye amani. Pili jambo, warzuq ahlaha min athamarati, na mpaka mwisho wa aya. La pili ndio akawaombea Mungu awaruzuku riziki, awape cha kuweza kuishi. Na pamoja kwamba bila riziki mtu hawezi kuishi, lakini ukawa na riziki ulionayo, maadamu huna amani, huna usalama, huwa huna raha na kile ulichonacho chochote ulichonacho. Kuwa na jumba lako kama kasri, lakini maadamu hakuna amani, utakuwa kama ulioko jela.
Watu majumba yao wametia rosha, lakini mtu hathubutu kutungiza, hakuna mahala pa kutoa kichwa, lazima umetia misumari ya chuma kote. Sasa rosha asili yake ni mtu kuweka apunge upepo, atungie nje, angalie mtaa, angalie apitao. Sasa huthubutu kutoa kichwa nje, sababu kote kumetiwa madirisha ya zuma ya kuzuia ili usingiliwe. Zote hizo ni ishara na dalili za wazi wazi kwamba amani kwetu huenda ikipotea potea, na tusipofanya bidii tukaangalia sababu zipotezao amani na namna gani tutaweza kurudisha amani katika huu mui, basi utafikia wakati utashindwa kuishi, utafikia wakati utashindwa kuishi. Sasa yao kuna njia maalum mtu hathubutu kuzipita, kuna njia maalum mitaa yao watu ambao wamekulia hapo hapo, iko kwao kwa asili, lakini kuzipita hawathubutu, na hajasilimu kuzipita wa ruhu mkononi. Sasa iona kivuli mashuzi umbuya wananzie ule ya kufikia. Ndio hali iliyo, ndio wake, ndio reality ya iliyokuwa katika mwili wenu. Mambo yalianza mashamba, wakiingia mashamba wakinyang'anya watu mbuzi, kuku kwanza, wakitungua nazi, kudondoa maembe, yalianza mashamba. Sasa imetambaa mpaka ndani ya mji, watu hawana utulivu, kila mmoja ruhu mkononi. Ukisikilia saa kadhaa, hata mtaana watu mambo ya siku mtaana, mtu hana dhamana ya roho yake wala ya chake. Hii ya Ramadhani misomiso, kuna mtu ni mchuruzi wa nazi, mzanya nazi Diani hapo. Sasa ilipoingia dhuhuri moya misomiso wa Ramadhani, hakuamini kumwatia mtu kumwambia naangalilia nami nazi zangu ndio kuswali, na msanzo uliobakia tena nazo msikitini. Yeye mja kuswali na nazi bizoea chini ya dirisha la skoko pale na watu tele mja kuswali ya dhuhuri. Akimaliza kuswali gunia la nazi haliko, amekimbia kufukuliwa kufiwako, amekwenda kuliwa kwa nyama. Alichelea ukimwatia kuangalia sasa kuna mbili tatu, amekwenda amezikosa zote ndani ya msikiti. Sizi yatu kigunia na kigunia cha nazi ni zaya zaya zimebakia hali jana sieo. Kuna bwana mmoja mzaji wa magazeti, hani ya magazeti ameweka kuzunguka huku kurudi yao hayako, yote imetiwa mkono. Hii ndio hali ambayo iliyo. Zote hizi ni ishara na dalili kwamba amani imeanza kukosekana kwa kasi, na wale ambao wametengwa jukumu ambao hukuliwa ni walinda usalama, huduma kwa wote, la yubali kana kwamba hakutokea yao elewa yatakayo kuwanyakua watu kama zipanga kunyakua vijito za kuku, lakini haya mengine la yubali. Hata ukienda kumwambia sasa tufanye nini, atawacha. Sasa kuandika ile statement kwamba ataka wino, statement kuandika ataka wino kuandikia. Sasa mambo yake atakuwa ni kiasi gani ya kuandama mpaka hapo kwenye uhalifu namna, yani hawawajibiki. Lakini sasa ni jukumu la watu wenyewe waangalie namna ya kufanya hili tatizo, na kila tukenda hukua, kila tukenda hupanuka, wala tusisingizie wageni, tusisingizie wageni kabisa. Kweli kulikuwa na kipindi hapa ukifanyika uhalifu, tuhuma ya kwanza ambiwa ni Kamau, Njoroge, Otieno, ilikuwa kipindi kilipita. Sasa yao, lakini sisi kwa sisi, sisi kwa sisi, sisi kwa sisi, sisi kwa sisi, ni wana wetu sisi wenyewe ndio wafanya mambo kama uhalifu hono wa kuhatarisha usalama wa watu, uhalifu wa mambo ya drug, yote yafanywa na mvundati ni mwanati. Mithali imethubutu kabisa basa yao, mvundati ni mwanati. Sisi kwa sisi tusitezalisheni. Na tatizo letu kubwa ni kwamba wana wetu hatuwakani, na kisa hapo hapo huwakania. Sisi hatuwakani na upande wa pili huwakania. Lau utaambiwa wewe kwamba mwanao tumemwona na mambo kadhaa, mwanao fanya mambo, mwanangu haiwezekani, mimi namuua sana mwanangu, hathubutu kufanya mambo kama hayo. Na ingetokea amefanya ameshikwa, wewe ni mtu wa kwanza, uko tayari kuondoa akiba yako yote, uhakikishe kwamba hatolala polisi hata kama ni usiku mmoja. Ikiwa hali namna hiyo, ukimwona mwenzo hunyoa na chako cha amani. Yeo mwanao ukimfanyia mtu, ujue kwamba ni mwana wa mtu, kuna siku itakuwa kukufanyia wewe, na huna wa kumlaumu. Kwa hiyo Hii swali ni swali muhimu, nataka tutie akilini. Masala ya amani imekuwa makubwa sana, ni tatizo kubwa, na Waarabu wametaja neno kwamba inna mu'dhama nari min mustasghari sharari, ule moto mkubwa ungiao mwinyi ukawasha kila kitu husababishwa na uti wa kibiriti, kile kitwa tu cha baruti kwenye uti wa kibiriti, ule wote uko chini hauna kazi, kile kijitwa tu cha baruti ndio kiwashao moto mzima, ukawasha mji mzima, mali na majumba na kila kitu. Kwa hiyo mambo namna hiyo hivi tumeweza kuona dalili na ishara nyingi sana, watu hawana usalama, watu kuuana, kuchukiana, bila ukiangalia sababu zenyewe ni sababu ambazo hata huelewi. Yani wewe taka kitu kwa mtu, kimshikia panga, kimwambia toa, atatoa, mtasarenda, lakini mwanzo sio umpige, umuumize, umkate, pengine umuondolee uhai wake. Wataka kitu ambacho thamani yake hata hakisikilii shilingi 1000 2, 3 namna hiyo. Lakini alikwambia nipa ulicho nacho, kwanza utampiga, umwangushe, umuonee, umdhulumu, ufanye kadha wa kadha. Kwenye mashamba hawathubutu kuweka hayawani. Mtu akiweka hayawani huenda kuchukuliwa tu, kama kwamba mti wa ishe badala kuwa tunda itakuwa atoke mnadani. Watu wamekuwa hawathubutu kufanya chochote. Yote ni kwa sababu kumekosekana amani, amani imekosekana. Na sisi wenyewe kwa Kiswahili uongo hupatikana ulimai. Uongo ukitaka kuufinyanga kufanya kitu, kila mchungu, kila maafa, chochote sharuti uwahi au siakauka. Lakini namna hii mambo endayo, ikiwa hatutachukua hatua za mapema, si hatua za silaha la, lakini kuangalia lipi la kufanywa, watu wakalishauri, basi itakuwa mambo baadaye itakuwa kutushinda, yatakutumbukia nyongo kuishi hapa ambao na kwetu. Mtu atatamani kuambiwa kwenu ni amu, aseme niwaachia wengine wao, mimi siwezi kwenda huko tena. Hali imekuachwa. Na haya si mambo kwamba yako kwetu tu, hapa yako Malindi. Juzi kuna kijana amepigwa mtanaa mahiri shahiri Mombasa, ela angalia mahala Mwembe Tayari. Mwembe Tayari kwa haraka na fujo la watu ni kama mzinga wa nyuki, kama mzinga wa nyuki. Yani saa zote watu huku ngie huko, wangie vijana mabarobaro, vijana tu madukani, wanyang'anye watu, wafanye watakalo, na hakuna chochote ambacho wawende zao, kana kwamba si chochote si lolote. Dalili ya mvua ni mawingu. Ikiwa imefanyika Mwembe Tayari, na hapa si ajabu siku yoyote unaweza kusikia kumeingiwa mahala fulani, wenye maduka wamenyang'anywa, na mtu hana pa kwenda, hana pa kukimbilia, hana pa kumlilia, hana pa kumshtakia. Hii ndio hali namna iliyo. Kwa hivyo ni dharura, amani ni kitu ambacho cha dharura sana. Mtume sallallahu katika hadithi yake moja alituambia, man asbaha minkum aminan fi sirbihi muafan fi jasadihi indahu quta yaumihi fakanama hizat lahu dunya biasriha. Katika hadithi fupi Mtume aonesha umuhimu ama neema ya amani namna ambavyo ni kubwa sana. Sema man asbaha aminan fi sirbihi, mtu ambaye atapambaukiwa na yeye katika hali ya amani, fi sirbihi, katika nafsi yake mwenyewe. Maana neno sirbi lina tafsiri kadhaa. Moja wa tafsiri ni kwamba nafsu yeye mwenyewe katika hali ya ahisi kama katika hali ya amani na usalama. Pia wa ahluhu, na watu wake, wanawe, mkewe, watu wake kwenye hali ya amani. Pia neno sirbihi ina maana sarbihi ni ile njia yake anayopita, ile njia azipitao kutoka kwake na msikitini, kutoka wala kwake na kazini, yote katika hali ya amani. Ikiwa na amani namna hiyo, then amezungukwa na amani kiasi hiko. La kwanza. La pili, muafan fi jasadihi, mwili wake hauna maradhi, yani una afya, una amani kwanza. Pili, hana na maradhi. Wa indahu qutu yaumihi, na unacho chakula cha siku ile yake, chakula cha kesho cha siku ile moja unacho, basi fakaannama hizat lahu dunya bi asriha, ni kama kwamba Mungu amemkusanyia ulimwengu wote. Wewe una amani pale unapoishi, wewe afya yako unayo, alhamdulillah, cha kuachia unacho, basi wewe ni kana kwamba Mungu amekusanyia ulimwengu wote. Watu wenda mbio wote kama kwamba soma jini uzengea nne, wote waenda mbio, panda kushuka, unyang'anya, ukinyakua, uzengea nne, uzengea hayo. Mtu ataka kula, awe na mahala pazuri pa kuishi, kuna usalama na amani. Sasa wewe ukiwa umepata ile siku yako moja, shukuru Mungu. Ni kama Mungu amekukusanyia ulimwengu wote, hao wote wenda mbio na wenye mamilioni na mamilioni, uzengea hizo hizo tu.
Mwisho wake wazitie kwa mdomoni, zitoke kwa matakoni, mambo yamezia. Kwa Mungu mikuka hayo, amani ndio kitu cha kwanza. Kwa hiyo tutanabahini, iwapo hatutokuwa yani msimamo kisawasawa, tutajaribu kubambanya bambanya mapema kabla ya siyawa maovu zaidi. Utasikia mahala kwambia mai imezidi unga, utakuya kulia tozi damu tozi wasaha. Mambo hayatabakia namna hii, kila kuchapo yatakwenda kipanuka. Hayakuwa hiyao miaka michache iliyopita, yalianza mashamba huko, watu wa mashamba roho mkononi, watu wakupigizana, wenye kulinda mashamba ya watu kwa sababu ya kukosekana amani. Sasa yao imeingia ndani ya mui, ndani ya mui. Na tusilaumu wageni, tusilaumu wageni kabisa. Hapa hapa ndio wafanyao, hapa sisi kwa sisi, sisi kwa sisi. Kuna kabila mbalimbali za husika katika hili jambo. Hakuna mwanaki, hakuna mtu yoyote, sote tumo ndani, kila jinsi wamo ndani katika haya. Na jambo la kushangaza ni vijana vitotototo. Juzi juzi mmoja amempiga mwende huko kushikwa ndani ya darasa la primary school. Ni mwanafunzi wa primary school, yani hata hayasikilia nyaka za kuchukua kitambulisho. Umempiga mtu, umemkata si kitu gani, mwendani wake. Nini vijana zitototo? Sasa hili swali, kwa nini vijana wawe namna hiyo? Inshallah itakuwa ndio mada yetu ya juma litakalokuja. Lazima kuna mahala kumetokea kasoro, kuna mahala kuna makosa, ndio mambo yakawa namna hii. Na usiporekebisha basi huenda yakawa yatakwenda yakizidi, yatakwenda yakizidi namna hiyo hiyo. Na kila mmoja watu wametuambia paa huzimba lake. Tusitarajie ati polisi watakufanyia kitu wala polisi wala hakuna chochote cha kufanya. Wao ni watu tekelea hapa kwa matumbo yao tu na maslahi yao. Kwa hivyo tuangalieni namna ya kubadaraki na kushariki kabla mambo yasije kuzidi yakatoka katika mikono ya kuweza kuyadhibiti na kuyatoka. Naqulu hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.
AMU TV, the stories behind the scenes.